Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumezindua ripoti ya haki za binadamu na biashara. Hii huwa ni taarifa mahususi kwa ajili ya kuangalia hali ya haki za binadamu kwenye biashara. Biashara ni kitu ambacho kinaathiri haki mara nyingi. Aidha haki inakuwa inatekelezwa zaidi kupitia biashara au inavunjwa zaidi kupitia biashara. Kwa hiyo tumeangazia maeneo mbalimbali, tumeangazia maeneo ya mamlaka za udhibiti, zile zinaitwa regulatory authorities. Tumeangalia masuala mazima ya ulipaji wa kodi, tumeangalia masuala ya haki za kijinsia katika biashara, tumeangalia masuala ya madini, uchimbaji wa madini na uwekezaji kwa ujumla, jinsi ambavyo unaheshimu haki za binadamu. Lakini tumeangalia masuala ya ajira na masuala ya kazi kwenye biashara. Kwa hiyo mambo tuliyogundua ni mengi katika hayo maeneo, lakini kikubwa, labda vikubwa vichache tu, najua ripoti iko mtandaoni tayari, watu wataiona. Lakini makubwa ni masuala ya haki za wafanyakazi. Bado imekuwa changamoto kubwa sana. Masuala ya mikataba ya ajira kwa wafanyakazi bado. Mwaka huu imeongezeka asilimia 4 tu ya mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa 48, mwaka huu imekuwa 50 na. Kwa hiyo imeongezeka asilimia kidogo sana ya watu ambao wana mikataba rasmi ya ajira. Lakini hata wenye mikataba rasmi ya ajira wengi walikuwa wanatuambia kwamba hawajui nini kimeandikwa. Unakuta kitu kimeandikwa kwa Kiingereza kigumu cha kisheria. Kwa hiyo mtu anashindwa kuelewa ni nini. Kwa hiyo anapokuja kudai haki yake anaambiwa mbona ulisha saini kuikataa haki yako kwenye mkataba wako. Lakini kuna watu wana mikataba ya mdomo. Mtu ana mkataba wa mdomo tu anaambiwa utafanya kazi utalipwa shilingi 100,000. Kwa hiyo akitaka kuja kudai haki yake anaambiwa mliandikishana wapi, hawezi kuonyesha. Kama unavyojua mkataba wa mdomo hauna ushahidi. Ushahidi ni mtu labda mwingine alisikia, lakini sasa kama alisikia, sio ushahidi ambao ni mzito. Kwa hiyo kuna hizo changamoto bado. Mazingira ya kazi bado sio rafiki. Kwenye makampuni za ulinzi unakuta mtu anapewa mshahara, anakatwa mshahara huo kwa ajili ya uniform. Lakini kwenye haki za binadamu mtu anayekupa kazi anatakiwa akupe vifaa vya kazi. Vifaa vya kazi ni kiwemo pia uniform za kazi. Na bado mishahara imekuwa midogo sana kwenye kampuni hasa za ulinzi na kwingineko. Lakini hata kwa wanahabari, tumewahoji wanahabari mwaka huu kiupekee. Bado kuna changamoto ya haki zao wanahabari, haki za ajira, haki za mishahara, haki za mikataba, bado kuna changamoto. Lakini haki za wanawake tumeona pia kuna changamoto samahani ya sextortion au rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari baadhi.
Mengi anashindwa kuwapa wafanyakazi wake mikataba ya ajira kwa sababu wao wenyewe wanakimbia yale matakwa ya kisheria ambayo wanatakiwa wawapatie wale watu. Kwa sababu unavyompa mtu mkataba wa ajira, kuna makato mengine kisheria ambayo wewe unatakiwa uchangie na yeye anatakiwa akatwe. Kuna masuala ya NSSF, masuala ya mifuko ya hifadhi za jamii, NSSF wanatakiwa wakatwe, kuna wao wanatakiwa wachangie WCF, lakini wanatakiwa wafanyakazi hao wakatwe kodi zingine. Kwa hiyo kutokana na hiyo mwajiri anaona kuna hela anazipoteza pale. Anachofanya yeye anakuajiri kwa mdomo, hakupi mkataba wa ajira. Kwa hiyo kisheria yeye kuna vitu ambavyo anavikimbia, anajua mwisho wa siku vitafanya nini? Vitambana. Ndio ujanja yao kubwa yao waajiri ambao wanakitumia. Lakini pia wanaogopa ukiukwaji wa sheria kwa sababu wengi wanakuwa wanakiuka sheria za ajira. Kwa hiyo anaogopa kwa muda ambao atakiuka sheria ya ajira kwako, atakutendea vile ambavyo tofauti na sheria ya ajira na mahusiano kazini mwaka 2004 inaongea, atapelekwa mahakamani. Si tuna taasisi ambazo zinafanya usuluhishi na uamuzi wa masuala ya wafanyakazi. Kwa hiyo anajua wewe kithibitisho ulichonacho cha kwanza ni mkataba wako wa ajira. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanakimbia hizi sheria ambazo ziko hapa nchini. Wanajua kabisa akiwa hana mkataba, hana ushahidi, mimi naweza nikamkana na nikakimbia na mambo yangu. Ndio maana unakuta wengi hawawapi watu mikataba ya ajira. Kitu ambacho tunakitaka, tuna sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Imefanyiwa maboresho 2019. Sheria inaongea kila kitu. Watu waajiriwe, wapewe mikataba ya ajira, wafanye kazi kama ni masaa 45 kwa wiki, watoke ndani masaa 8 wafanye kazi waondoke, masaa 9 kwa siku wafanye kazi waondoke. Lakini hao watu wanafanya kazi masaa 12, watu wa viwandani wanafanya kazi muda gani? Madereva wanaendesha safari ndefu, wanaenda Kongo, wanaenda Malawi, wanaenda wapi? Unakuta anaendesha wiki nzima, mwezi hana likizo, lakini mwisho wa siku huyu mtu akidai haki zake anaweza akadai kama hana mkataba wa ajira. Kwa hiyo wengi unakuta wanakimbia kutokana na wao hawafatishi hizi sheria.